Tunashukuru sana serikali ya Canada na watu wa Canada na mwakilishi wao Helen yuko hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini nasi Tanzania tulijipiga piga tukachangia kwenye ukarabati huo. Lakini ukarabati huu sio chuo kimoja. Kwa awamu ya kwanza vyuo ni vinne. Kuna hiki hapa cha Mbeya, kuna Shinyanga, kuna Mtwara na Tabora. Vyuo vinne vimefanyiwa ukarabati wa aina hii. Lengo kubwa, kama kelele mnazopiga siku zote wananchi, kwamba watoto wetu tumekuwa tukiwachukua kuanzia darasa la kwanza, tukimtoa amemaliza chuo ana miaka 26, na ndio mfano mbunge mmoja aliutoa kule bungeni. Akitoka anaranda na karatasi, anahangaika kutafuta kazi, lakini karatasi ile na miaka yote tulokaa naye shuleni haikumpa ujuzi wa kusema aende akajiajiri. Sasa ukarabati wa vyuo hivi unakwenda kufanya kazi hiyo sambamba na marekebisho ya sera yetu ya elimu, lakini pia silebasi yetu ya elimu au mtaala wetu wa elimu kuelekea kwenye kutoa elimu ujuzi. Kwa hiyo ukarabati uliofanywa hapa unatuelekeza huko, lakini na vyuo vingine na vyuo vingine. Jumla ya vyuo hivi ni 35 vinavyotoa elimu kwa walimu wetu wakatufundishie watoto wetu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa wananchi ya kuvirekebisha vyuo vyote 35 viwe kama hiki na vielekee kwenye kutoa elimu ujuzi, kwa sababu tunachotaka ni kwamba mtoto akitoka awe na mwelekeo anakwenda kwenye eneo gani. Kwa hiyo nipongeze sana Wizara ya Elimu kwa kusimamia vyema mradi huu, lakini nipongeze pia serikali ya Canada kwa kutusapoti katika mradi huu. Waziri alikuwa ananieleza kwamba wapo kwenye mazungumzo awamu ya pili ya msaada kama huu, na mimi nilikuwa namuomba mwakilishi wa serikali ya Canada ambaye yuko hapa ubalozini kwetu, namwambia nasubiria nisikie awamu ya pili imepatikana. Kaniahidi watafanya wanavyoweza ipatikane.